Toka mkoani Kigoma umemalizika mchezo wa mkondo wa kwanza wa playoff ya pili ya ligi kuu kati ya timu ya Mashujaa ya Kigoma na Mbeya City kutoka mkoani Mbeya katika uwanja wa Lake Tanganyika, na matokeo Mashujaa 3 na Mbeya City 1. Huu ni mchezo wa mwisho wa playoff ya ligi kuu NBC ambapo Mashujaa wanataka kupanda nafasi kuingia ligi kuu, wakati Mbeya City wanatakiwa washinde ili wasishuke daraja Championship. Na mchezo wa pili utafanyika Alhamisi ya tarehe 22 mwezi huu huko katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye aliahidi kila goli moja atatoa shilingi 400,000, na hapa anakabidhi fedha hizo kwa timu ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma.
Majina naitwa Zakaria Philemon Kilomole, mkazi wa manispaa Kigoma Ujiji. Hii yote ni ishara kuonyesha kwamba wana wa Kigoma, wenyeji wa Kigoma wanatamani sana kuona kwamba timu yao inacheza ligi kuu Tanzania bara. Ni kiu ya muda mrefu sana. Kama mkazi wa Kigoma, mimi nakumbuka sana, ni kiu ya muda mrefu sana tumekosa kucheza ligi kuu Tanzania bara kwa miaka mingi sana, na tuna vipaji vya kutosha. Sasa kwa mchezo huu na kwa matokeo haya ni ishara kwamba itaonyesha Tanzania nzima kwamba ni kwa namna gani Kigoma ni kitovu cha mpira. Unapozungumzia wachezaji wakubwa katika ligi kuu Tanzania bara, hata miaka iliyopita kina Eddie Bitos Lunyamila, akina Seleman Matola, Juma Kaseja na wengine wengi wametokea hapa.
Kwa jina mimi naitwa Sospita James Wago. Hii ni tiketi ambayo naionyesha live, nimetoka Kibaha kuja kuishuhudia Mashujaa ikipanda ligi kuu. Na kwa ushindi huu ambao imetuonesha kwa siku hii ya leo, nina imani tunaenda kupanda ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu.
Mimi naitwa Meja mstaafu Meja Mingange na ndio kocha mkuu wa timu ya Mashujaa. Matarajio ni makubwa kama unavyoona, wapenzi wetu wanataka si watuone tukiwa tunacheza Premier League. Lakini mchezo uliobaki bado ni mgumu kwa sababu tunacheza na timu ngumu, timu ambayo ina uzoefu kwenye ligi ya NBC. Lakini na sisi tumejipanga kwa sababu tumedhamiria na tutakwenda kama watu tuliojeruhiwa. Hatutocheza kwa unyonge. Tutapambana tuhakikishe tunapata nafasi. Yatakayotokea uwanjani hayo tumwachie Mwenyezi Mungu mwenye uamuzi. Hatuwezi kujilinda kwa sababu mpira haujaisha. Kama tukijilinda maana yake tutawapa nafasi wao. Sisi tutakwenda kucheza kama tulivyocheza hapa, kitakachotokea kitajulikana wakati huo, lakini tuna mipango ambayo siwezi kuieleza kwa sababu mchezo wa mpira hivi ninavyoongea watu wengi wananisikiliza. Kwa hiyo mipango nilionayo siwezi kuieleza, lakini nitaweka mipango yangu ninayojua kulingana na uzoefu wangu, basi Mwenyezi Mungu ndo ataamua.
Mimi ninawakilisha furaha za watu wa Kigoma kama mkuu wao wa mkoa, na napaswa kuongoza sekta zote ikiwemo michezo. Kwa hiyo leo tuna kila sababu ya kufurahia ushindi huu wa magoli 3-1 ambayo timu yetu ya Mashujaa Sports Club ambayo inapigania kupanda kwenda katika daraja la Premier League imeshinda. Ndio maana tuna furaha hiyo na tuna imani kwamba hata hiyo mechi tunayoenda huko mbele pia tutakuwa na matokeo mazuri kama tuliyoyapata hapa. Lakini umeona pia jinsi ambavyo kulikuwa na watu wengi kwenye huu mchezo. Hii ni kiu ya watu wa Kigoma na kuonyesha kwa vitendo namna ambavyo miaka mingi wamekosa fursa hii ambayo wamekuwa wakiitamani. Kwa hiyo ni hamasa pia kwa timu yetu ili kujua wanabeba dhima kubwa kiasi gani ambayo wamekabidhiwa na wananchi wa Kigoma ili kuweza kuwafanya watu wa Kigoma warudi tena kwenye ushiriki wa Premier League kama ilivyokuwa miaka mingi iliyopita enzi zile. Sio kwamba watu walikuwa hawana kiingilio, na hata unapomwona unamhamasisha mtu kuchangia maji ya kunywa kwa wachezaji au kwa mashabiki, haimaanishi timu kukosa uwezo wa kununua maji. Lakini tunataka umiliki wa pamoja. Anapojitokeza mtu mmoja kwa ajili ya kuja kuchangia viingilio, umeona limeanza kufanyika hata Dar es Salaam. Hata Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewahi kutoa pia ofa za tiketi za watu kuingilia humo na watu mbalimbali. Hata hapa pia haikuwa dhambi ili kuhamasisha watu wengi zaidi kuingia humo ndani. Lakini naamini kama tukipanda daraja tutaleta timu nyingi ambazo watu wengi wanahamu. Kwa hiyo kiingilio hakitaweza kuwa kikwazo cha wao kuingia hapa, maana wanashindwa kuzifuata baadhi ya timu ambazo wanazipenda huko ziliko. Lakini kama zikija hapa hawatashindwa kutafuta kiingilio cha kuweza kuingia hapa na kupata hiyo burudani.
Tunasikia pia kwamba kuna zawadi umekuja kutoa hapa, ni nini hicho?
Nilikuwa nimeahidi kwamba kila goli watakalofunga Mashujaa nitatoa shilingi 400,000 na nimekuja nazo.
Kwa hiyo hapa nataka kukabidhi kila goli moja 400,000, goli la pili 400,000, goli lingine 400,000 na 200,000.
Kwa hivyo kuna milioni 1 hapo na
Na kwa timu yetu ya Mashujaa, hongereni sana. Mimi rai yangu, wananchi wa Kigoma, muwe mnajitokeza kwa wingi kama mlivyofanya leo. Michezo hii imekuwa ni historia na hamjatuacha, mmefanya vizuri sana, muendelee hivyo, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, mkienda Mbeya mlete kombe hapa la uhakika, na tuingie sasa huko mbele tuone timu zingine zinakuja hapa. Hongereni sana na Mungu awabariki.